Bado naendelea kukusanya takwimu za masuala ya kimaendeleo na nitakuwa nachambua masuala haya ya kimaendeleo na kuwajulisheni kama elimu tu, na mtu asije akasema unajua bwana sasa anafanya uchambuzi kilikwenda ikarudi. Nataka tu kama mtu umepewa maarifa unayatumia kushare na wenzako, ndio. Kwa nitakuwa nafanya hivyo, nitaangalia kila sekta. Kwa mfano majuzi nilizungumza kuhusu ule mtindo mpya wa ujenzi wa barabara ambao nafikiri serikali wanatakiwa wajitafakari sana. Ni mtindo mbaya, utatuletea madeni kwenye nchi yetu, ule mtindo wa EPC plus F. Ndio, na kuna mianya mingi ya ufisadi iwapo mtindo huo utafanyiwa kazi kama ambavyo mwendo kasi ulikuwa unaelekea ukafanyiwe kazi. Lakini nitaangalia kilimo, nitaangalia uchumi, nitaangalia deni la taifa, nitaangalia jambo mnalipenda sana niliseme kuhusu bandari. Nitaeleza ushauri ambao tayari tumeshausukuma, lakini kwa sababu jambo la hadhara hili nitafafanua pia kuhusu bandari na nafasi ya kipekee ya Tanzania katika usafiri na usafirishaji kwenye maji. Nitazungumza mambo mbalimbali na mengine nitawaambia nyinyi, semeni chochote mnachotaka nyinyi nifafanue, mimi nitafafanua. Ni vizuri nikaweka msimamo wangu kutoka mwanzoni ya kwamba tupo katika kipindi ambako tumegawika sana na tunahitaji kuja pamoja kama taifa, na rai yangu imekuwa hata kabla uchaguzi haujaanza, kabla michakato ya kuchukua fomu haijaenda, kwamba ni viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan wanapaswa kwa hakika kulileta taifa pamoja. Tumeingia katika uchaguzi tukiwa tumegawika, kitu ambacho si afya katika taifa letu la Tanzania linaloamini katika umoja kama mojawapo ya misingi ya kuasisiwa kwa taifa letu. Ndio. Ninasikitika kwamba viongozi wetu wanapuuza misingi ya kuanzishwa kwa taifa letu, umoja. Tunaingia kwenye kampeni katika namna ambayo taifa limegawika, lakini tunaingia katika kampeni katika namna ya kihuni kabisa kuliko kampeni yote tumewahi kufanya katika nchi hii. Tukianzia kwenye Chama cha Mapinduzi, taratibu zimevunjwa, zimevunjwa taratibu, katiba imesiginwa, kanuni zimesiginwa, desturi zimepigwa teke. Sasa mimi kama mwanachama wa imani wa chama hiki sikuja na mdundiko, sikufuata cheo, sikufuata mshahara wala posho. Nikiona mambo kama haya yanatokea, nina wajibu wa kusema ndio. Na mtu wa mwanzo kabisa kwenye chama chetu ambaye alitufundisha kusema kwa uhuru si mwingine ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa la Tanzania. Tulimpa heshima hii ya kuwa baba wa taifa kwa maana ya muasisi wa iliyokuwa Tanganyika na baadaye muasisi wa hii tunayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu wa kwanza na mwenyekiti wetu wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi. Yeye hata alipomaliza utawala wake aliendelea kuweka mawazo yake hadharani. Kwa nilisema ni vizuri kwa msingi huo kunapokuwa kuna jambo linalohitaji kuweka mawazo hadharani, watu wawe huru kuweka mawazo yao hadharani. Na leo nataka nianze kwa kusema ya kwamba kusimamia kweli sio kitu rahisi. Ndio. Hata Mwalimu Nyerere alijaribu kipindi fulani kusimamia kweli na ilikuwa ngumu sana kwa wakati wake. Nitawapatia visa viwili hivi. Kimoja ni wakati kumetokea vuguvugu la kuanzishwa kwa serikali ya Tanganyika na kundi almaarufu G55 au kwa Kiingereza wanasema G55. Mwalimu anaamini nafikiri mpaka mwisho wa uhai wake kuhusu uimara na umadhubuti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mwalimu aliamini Tanganyika ikiletwa kiholela hivi inaweza ikateteresha misingi ya kuanzishwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa G55 ilipokuja ni kama ilikuwa imeshika moto na kuonekana huenda ikakubalika. Alikemea, alieleza misingi, alieleza nyufa za taifa letu, alieleza mambo mengi sana kuhusu rushwa, Na namna ambavyo viongozi kipindi kile walionekana kama vile wanapuuza umuhimu wa kusimamia misingi ya taifa letu la Tanzania. Na Mwalimu hakuishia pale, akaandika kakijitabu kinaitwa Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania. Kale ka kitabu akakaandika, maelezo maneno mazuri sana, nimekasoma, katafute kwenye maduka ya vitabu, kanapatikana katika kitabu. Alipotaka kukachapisha, walimpiga pini kila pahala. Mwalimu Nyerere anapigwa pini asiweze kuchapisha kitabu tu kwa sababu anataka kuweka mawazo yake hadharani, ukweli anaouamini. Ilibidi kile kitabu kikachapishwe Zimbabwe. Ndio tukaja kukipata hapa. Kwa kulikuwa kuna wahuni tangu enzi Mwalimu yuko, wahuni walikuwepo, wakamzuia asiweke Mwalimu mawazo yake hadharani. Mbili, mmepata kusikia kuhusu Mwalimu aliwahi kusema nitarudisha kadi yangu ya CCM, msiniletee ujinga, nitarudisha kadi yangu ya CCM. Na Mwalimu alisema jambo lile, inawezekana wengine wasio wameipata hii vizuri sana, lakini siku moja baada ya kikao cha halmashauri kuu kimetanguliwa na kamati kuu, na Mwalimu amechachamaa na habari hizi za kuweka mawazo yake hadharani na kukosoa, kwa sababu ni sehemu ya misingi ya Chama cha Mapinduzi. Wakamfuata viongozi wawili wakati ule, akamfuata aliyekuwa waziri wetu wa tawala za mikoa na serikali za mtaa kipindi kile, ambaye pia alikuwa naibu katibu mkuu, pamoja na waziri wa ulinzi wa wakati ule, ndio mmoja wa mwanzo ni Jenerali Ngwilizi na mwingine ni nafikiri alikuwa Maokola Majogo kama sitakuwa nimekosea, na kama nimekosea mtanirekebisha. Wakaenda mpaka Mwitongo Butiama, wakafika pale wakamwambia Mwalimu, sisi bwana tumekuja na tumekuja tukueleze ya kwamba sasa pale kuna naibu katibu mkuu na pia kuna waziri wa ulinzi. Sasa tumekuja ni tukueleze kuanzia sasa utakachotaka kuongea hadharani ni lazima kiwe kimepitishwa na kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Ai, Mwalimu alikasirika. Ai, alikasirika vibaya mno. Akasema, hivi mnaelewa jina la baba wa taifa lilitoka wapi? Limeandikwa popote? Limewahi kufanyiwa mchakato wa kusema huyu ndio baba wa taifa? Au ni heshima nimepewa na Watanzania? Ndio ule msemo, CCM sio baba yangu wala sio mama yangu. Mnataka kadi yenu niwarudishie? Mwalimu akaingia ndani. Sasa nisiweke maelezo marefu, lakini ukafanyika mchakato pale wa kumpooza Mwalimu asiendelee na hasira ile, na wale mabwana ikabidi wasaidizi wengine wale pale wako pale wanasaidia rais mstaafu baba wa taifa, si bwana, ondokeni bwana, mwende mwende, mambo mshakolo mshatindinganya hapa mambo. Wale mabwana kuondoka. Baadaye Mwalimu Nyerere akamtafuta Mzee Mwinyi, rais wakati huo, anamwambia bwana, umenitumia ujumbe. Na wale mabwana walivyoenda Butiama wakatua na ndege ya rais, sijui walikuwa wamepiga dili vipi, wakapata na ndege ya rais ikawabeba mpaka Musoma. Sasa Mwalimu akamweleza, bwana vipi? Na akaeleza imekuja hapa ndege yako na ujumbe na kunieleza maneno haya. Mzee Mwinyi muungwana akasema, bwana mimi sijamtuma mtu yoyote, sijamtuma mtu yoyote huko. Kwa naendelea kuwakumbusha tena, wahuni ni watu wabaya sana, ni watu werevu werevu, wana hila kwenye vichwa vyao na mioyo yao, hila, wamejawa na husda, wanaweza wakaliunga jambo wakalipika wakampelekea mtu na halina maelekezo yoyote. Mwalimu alitengua uteuzi wa mmojawapo ya wale mabwana kwa maana hiyo. Kwa utagundua kama Mwalimu alimtisha asiongee, sembuse sisi leo unaweka tu mawazo yake hadharani, wanakuta majitu yanakuja, majitu yamevalia yale madudu ya kufunika, Yananitafuta mie. Unanitafuta mimi kama unanitafuta unaniita rasmi vizuri tu kwa heshima kama kiongozi, kwa sababu mimi ni kiongozi. Hata sasa usinifuate na majitu yamevaa ninja. Unataka kuniambia nini? Sasa nataka kusema kama Mwalimu alipitia wakati mgumu wakati huo, wengi wenu mtapitia wakati mgumu kwa kusema kweli. Msivunjike moyo, msiogope wala msifadhaike, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Atulinde na kutuongoza katika kuisimamia kweli. Msiogope. Na mimi nawahakikishia, ndio maana nawasihi tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kwa sababu hata mimi simuogopi mtu yoyote hapa Bongo, yoyote simuogopi. Mnielewa vizuri? Ehe, napenda tu niweke very clear. Naweza kuwa naheshimu watu, hata leo nitawaambia naheshimu watu, lakini kuwaogopa, that I shall never do. Mnielewa? Kwa maana hiyo. Kwa Mwalimu alimtisha. Kwa hiyo nimeisema historia mwanzo kama utangulizi wa kuwatia moyo. Tumtangulize Mungu mbele, lakini tusiogope binadamu. Tukiogopa binadamu tunamkufuru Mungu. Nafahamu wengine mna mazingira magumu. Leo nimepata habari TCRA inatisha tisha wanahabari wasirushe maudhui yangu na vitu kama hivyo. TCRA, nisikilizeni niwaambieni. Mimi natoa rai kwenu, msitoe amri zisizo halali. Atakuja mfalme mwingine, mtaingia matatani. Mimi nawasihi kama ndugu yenu. Ehe, mkurugenzi yule wa TCRA mimi nimefanya naye kazi nilipokuwa bungeni nikiwa mwenyekiti wa kamati ya utawala na serikali za mtaa, na yeye akiwa kule EGA ama e-government. Mtu muungwana. Na mimi nakusihi itende kazi yako kama ambavyo umekuwa muungwana na mtu mwenye kujishusha sana. Usikubali mashinikizo nje ya utaratibu. As young as you are, tenda lililo ndani ya sheria. Usiongozwe na mashinikizo yasiyofuata sheria. Wewe unastaafu miaka 60. Kwa umri wako ukijitazama, niambie mpaka miaka 60 watapita marais wangapi? Sasa ukianza kutindinganya leo, halafu watakuja marais wanaotaka kunyoosha mambo haya, umetindinganya leo, utayanyoosha nyosha vipi bila kuingia kwenye matatizo? Liko la kuzima mitandao bila kufuata utaratibu. Yote haya jitahidi ujiepushe nayo, jitahidi sana. Sasa niseme hii ya TCRA kwa sababu kuongezeka kwa watu kutishwa tishwa na nini, hichi ni kitu kibaya na hakikubaliki. Kuwa mweledi daktari, kuwa mweledi. Wewe ni mtu hodari, simamia utaratibu. Mashinikizo yanapozidi, eleza kwa barua, hili haliko sawa. Ongea na viongozi wako. Hawa wanakuwa mashinikizo saizi, yatakapoharibika kesho hawatakusaidia, watakuwa walishapata lao. Acha kutisha hawa watu kama hawajavunja sheria. Unajua kuna wakati mimi mwingine nikizungumza, mnafunga mitandao ya kijamii, lakini wako watu wengine wanazungumza, mnawaacha huru. Hii ni kesi ya kujibu. Hii funga funga mtandao, tutaanza na wewe, kwa sababu wewe ndio mkubwa wa taasisi. Kwa nini ulifunga mitandao? Kulikuwa kuna tishio la usalama wa taifa? Mimi nikutie moyo, simama kwenye utaratibu. Nimekutaja moja kwa moja kwa sababu nakufahamu. Simamia utaratibu, simamia utaratibu. Hilo la kwanza. Hilo ni sema la kwanza. La pili, Hivi karibuni mlimsikia mzee Wasira alinisema kidogo, lakini alinisema kwa namna fulani ya kuto kumtaja jina, lakini wenye akili mnajua kwamba huyo Polepole huyo bwana, kuna mtu siku hizi anazungumza anataka kujifanya yeye Mkatoliki kuliko Papa. Kwanza mimi niwaambie hii kauli ya kihuni ndio ni bahati mbaya, namwambia makamu wangu wa mwenyekiti, kwenye CCM hatuna madaraja, sisi wote ni sawa. Tena nikwambie ndugu makamu wa mwenyekiti mzee Steven Masato Wasira kwamba kwenye CCM kimsingi cheo cha juu kabisa kwenye CCM ni mwanachama na viongozi ni watumishi, na ndio maana msingi wa uongozi wetu kwenye Chama cha Mapinduzi ni vitu viwili: haki na kuheshimu watu. Sasa unaponiambia kuna mtu anazungumza kana kwamba yeye ni Mkatoliki kuliko Papa, kwa kwenye CCM Papa ndo nani? Kwenye CCM Papa ndio nani? Mama Samia au wewe? Hata kama Papa ndo Mama Samia na wewe, hii tena mtihani huu, mtihani mkubwa. Papa ndio nani kwenye CCM? Sisi wote ni sawa, na CCM imeeleza kwenye ibara yetu ya katiba ya 4 kwenye imani ya Chama cha Mapinduzi. Ukitaka kuwa mwana CCM unaamini binadamu wote ni sawa. Sasa unajua basi kwa Wakatoliki Papa na Mkatoliki wa kawaida si sawa. Sasa huyo alikuwa ni bora zaidi katika chama chetu.